Shalom, ni mtumishi wa Mungu Derick Michael, nikukaribishe kwa mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Usisahau kushare, subscribe pamoja na like, waalike wengine ili waweze kupata ujumbe wa Bwana kwenye maisha yao. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 23 mpaka 24, saa inakuja Mungu anawatafuta waabudio halisi watakaomwabudu katika roho na kweli, na saa inakuja ambapo waabudio watamwabudu Bwana. Maandiko haya yanavyosema, Baba anawatafuta waabudio halisi. Kwa nini Mungu anasema anawatafuta waabudio halisi? Mungu ana kazi gani na hawa ambao wanaotaka kumwabudu? Imekuwaje Mungu anatafuta waabudio halisi? Je, hawapo ambao wanaomwabudu? Kule mbinguni kuna maserafi. Hii ni jeshi la malaika ambalo kazi yao kubwa ni kumwabudu Mungu. Hamna kazi nyingine ambao walionayo hawa malaika au maserafi. Kazi yao kubwa ni kumwabudu Mungu usiku na mchana. Lakini Baba anasema anawatafuta waabudio halisi. Kwa nini anawatafuta waabudio halisi? Lakini kwenye kitabu kile cha Zaburi anasema watakatifu walioko duniani ndio wabora ambao ninapendezwa nao. Watu ambao wako duniani ambao ni watakatifu ndio Mungu anapendezwa nao, na ndio hawa anaotaka wamwabudu yeye. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba Mungu anataka ambao ni waabudu halisi ambao watamwabudu hapa hapa duniani. Kwa hiyo katika maisha yetu kuna nafasi ambayo Mungu anaitoa ili sisi tuweze kumwabudu, na anapokuwa anatupa nafasi, Mheshimiwa Rais, kwa mfano, Mheshimiwa Rais ametangaza nafasi za watu ambao anawataka wakajaze nafasi mbalimbali katika uongozi wake. Kwa nini anataka? Mheshimiwa Rais anawaita wateule wake waende ili wakamsaidie katika majukumu yake. Na ikiwa tangazo la Mheshimiwa Rais linaheshimiwa kwa kiasi kikubwa sana, mtu akiitwa kwamba unahitajika Ikulu, kwamba kuna mwaliko wa Mheshimiwa Rais anakuhitaji Ikulu, utachukua upesi sana na moyoni utajisikia furaha kubwa. Lakini vipi kwa uhusiano huu Mungu? Tangazo la Mungu linatoka kwamba Baba anawatafuta waabudio halisi. Kuna nini kinachotakiwa? Kuna nini anataka mbele za hawa waabudio? Kwa nini anataka watakatifu? Na hawa watakatifu ndio hawa ambao walioko duniani. Kuwa mtakatifu si kwamba hawatendi dhambi, hapana. Ni watu ambao waliotengwa. Watakatifu ni watu ambao wametengwa. Watakatifu ni watu ambao Mungu amewaita kwa ajili ya kazi yake. Sasa Mungu akikuita kwa ajili ya kazi yake, si tu kwamba umeitwa kuhubiri. Hata hiyo biashara unaoifanya Mungu amekuita. Hata hiyo ndoa uliyopo Mungu amekuita. Hata hiyo kazi uliyopo Mungu amekuita. Hata kwenye nafasi ya uongozi ulionao Mungu amekuita. Kwenye eneo lolote lile ambao Mungu amekupatia nafasi, wewe umeitwa na wewe ni mmojawapo ya watakatifu. Kwa hiyo Baba anakuwa anawahitaji, na Mungu akiwa anamhitaji mtu, maana kwamba mahali ambapo Mungu anapokuwa anaabudiwa ni mwanga tayari unakuja, na mwanga ukishakuja giza linakimbia. Mungu akiingia kwenye maisha, matatizo yanakimbia kwa sababu mwanga umekuja. Giza litapiga pande zote za dunia, kabila zote za dunia, lakini utukufu wa Bwana utakujilia. Mungu anapokuja ni utukufu wake unakuja, na ukija anakuja na ushuhuda, anakuja na udhihirisho. Biblia inasema kwamba hakuna aliye na mwana alafu akakosa ushuhuda. Kwa hiyo Mungu anapokuja, unapomwabudu katika roho na kweli, unakuwa umemuita Mungu aingilie kati, unakuwa umemuita Mungu aje kwenye maisha yako. Paulo na Sila walipokuwa gerezani wamekamatwa, waliomba usiku wa manane, waliomba na kusifu. Kuomba kulikuwa hakutoshi, walisifu kwa sababu Mungu anafurahishwa na sifa za mioyo yetu, anaketi katikati ya sifa. Walipokuwa wanasifu, walipokuwa wanamtukuza Mungu, walipokuwa wanamwazimisha Mungu, ghafla kukatokea tetemeko, ile misingi ya gereza ikatikisika, vifungo vyao vikalegezwa. Kwa Mungu unapokuwa tunamwabudu, vifungo vyetu ambavyo vimefungwa vinalegea, misingi ambayo imetushikilia, kuna misingi ya ukoo, kuna misingi ya magereza ambayo tumefungwa. Kuna watu wamefungwa kwenye magereza, kuna watu wamefungwa kwenye uchumi wao, kuna watu wamefungwa kwenye ndoa zao, kuna watu wamefungwa kwenye kazi zao. Lakini Mungu tunapokuwa tunamwabudu, ile misingi inapasuka, ile misingi inaachilia, vile vikwazo ambavyo vimetushikilia vinaanza kuachia, vinaondoka, na kishakwisha kuondoka tunawekwa huru. Na maandiko yanasema Mungu mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru kweli kweli. Kwa hiyo tayari Mungu akishakuja kwenye maisha yetu anatuweka huru kweli kweli. Mungu akubariki sana. Shalom shalom. Usiache kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ongeza kiwango chako cha kumwabudu. Weka moyo wako na shauku yako kumwabudu Mungu zaidi kuliko kuyafikiria matatizo yako. Mfikirie Mungu pale unapokuwa unamwabudu na usiyafikirie matatizo yako. Pale ambapo ukimwabudu Mungu na ukaacha kuyaabudu matatizo yako, ndipo Mungu ataanza kujitukuza na Mungu atakuonekania. Mungu akubariki sana.